Haipaswi kuwa ni agenda ya dharura, inabidi iwe ni agenda ya kudumu. Umuhimu wa kulipa kodi ili kuijenga nchi yao wenyewe. Mataifa wenzetu mengi yamejenga nchi, na leo sisi Tanzania huwa tunasikitika, hiyo ni kodi zetu, kodi zetu. Lakini ukiuliza kodi gani? Tanzania pia ni miongoni mwa watu, tuko kwenye maeneo yetu haya watu wengi hawataki kulipa kodi, na utakapowagusa sasa 2025 hatuwapi kura, hiyo inakuwa ni kura chafu, kwa sababu inatoka kwa mtu ambaye hataki kulipa kodi. Kwa lugha nyepesi ni kura chafu kwa sababu inatoka kwa mtu ambaye hataki kujenga nchi yake. Kwa hiyo mkiona kuna maendeleo ya barabara, maendeleo ya maji, mjue kabisa kuna watu wachache wamelipa kodi. Mheshimiwa Rais amezicompile kodi zake, amekuja kuleta maendeleo hapa, na zingine ametafuta kwa vyanzo vyake binafsi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na viongozi wote, tuendelee kuhamasisha Watanzania waone umuhimu wa kulipa kodi ili mambo yaweze kutekelezeka. Jamani, mmenielewa mpaka hapo jamani? Mmenielewa nikisema kodi? Na naona mnaitikia sauti ndogo ndogo. Maendeleo ni kodi. Hata nyumba yako ukijenga ujue umetoa wapi? Kule mfukoni ukitoa ulijinyima ikawa nyumba. Sasa kuna kujinyima ili iwe barabara, kuna kujinyima ili uwe umeme, kuna kujinyima ili yawe maji, kujinyima ili ziwe huduma zingine katika taifa letu.
Kazi hii ilisainiwa toka mwezi wa pili, yani Februari, na ilitarajiwa kumalizika mwezi wa tatu tarehe 2, 2025. Sasa hivi tunasema iko nyuma kidogo kwa sababu ya changamoto mbalimbali. Mojawapo, wakati tumesaini mkataba kulikuwa kuna mvua nyingi, kazi ilikuwa inaendelea kuwa kidogo kwa sababu ilikuwa ni kazi ya chini za kuweka matabaka ya udongo. Lakini pia ilikuwa kuna kuondoa miundombinu ya maji na umeme, na hali kadhalika tulikuwa pia tuna changamoto ya kumlipa fedha za awali kwa ajili ya kuanza, yani advance, ambapo baadaye tulifanikiwa kumlipa 10% kati ya 15%. Yaani tuliweza kumlipa milioni 701 kati ya bilioni 1.1 kwa ajili ya kuanza kazi hizi kwa kiwango cha lami.
Barabara hii ni barabara inayoanzia njia nne kuelekea Temboni. Ni barabara ambayo ni kubwa inayotumiwa na wakazi wengi, na ni matarajio yetu kwamba ikikamilika ni barabara ambayo itaondoa adha ya msongamano wa magari kuanzia Goba Center kuelekea Temboni, lakini kwa wakazi wa Matosa ni barabara ambayo inakwenda kuwakwamua katika fursa mbalimbali. Kwa hiyo changamoto tunayoiona ni kwamba barabara sasa inatengenezwa kwa muda mrefu sana, spidi ya utengenezaji huu imekuwa ni ndogo. Ndio changamoto kubwa ambayo sisi wana Matosa tunaiona na wanagoba kwa ujumla. Tuendelee kukuomba kutilia mkazo na msisitizo kwa watu wa TANROADS waweze kukamilisha kwa wakati ili basi tuondokane na adha ya usafiri.